Habari za ujauzito wa Tanasha Donna Oketch sio ngeni tena katika masikio ya wadaku ama watu ambao wanafuatilia habari ambazo zinatokea kwa mastaa, lakini watu wameenda mbali zaidi na kudig out picha zake ambazo amekuwa akiposti katika mitandao ya kijamii hivi karibuni. Mfano, ukiangalia picha hii hapa ambayo unaiona mbele ya skrini yako, utanotice kwamba Tanasha Donna Oketch ambaye tumemzoea kwamba ana kifua ambacho sio kikubwa sana, katika picha hii hapa ameonekana kifua chake kikiwa kimevimba sana na akiwa anaonekana hata mashavu yake pia yanaonekana kama yamejaa fulani hivi, na ukiangalia katika sehemu yake ya chini ya tumbo utanotice pia kwamba kibeli nacho kimeanza kuonekana. Umeona bwana, kutokana na dalili hizi hapa, wadadavuzi na watu ambao wanafuatilia maisha ya mastaa wamekuja na conclusion na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch anatarajia kutupatia anko mwingine. Umeona bwana, anatarajia kutupatia anko mwingine kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana hata hivi karibuni Tanasha Donna Oketch amekuwa akiposti picha zake za muda mrefu ama picha ambazo amepiga kipindi cha nyuma kwa kuhofia kwamba tayari mambo tayari yameshakuwa yako hadharani, kwamba watu wameshaanza kuongelea ishu zake za ujauzito. Na sio Tanzania peke yake, hata Kenya napo pia wamekuwa wakiongelea swala hili hapa katika mitandao yao mbalimbali. Umeona bwana, so ni heri kama kweli Tanasha Donna Oketch amepata ujauzito kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini kuna watu wengi sana wa Kenya wamekuwa wakicomplain kuhusiana na swala hili hapa, wakiwa wanasema kwamba haikuwa kitu cha busara kwa Tanasha kubeba mimba mapema, angesubiri kwanza aolewe, kwa sababu tabia ya mwanamuziki Diamond Platnumz inafahamika vyema kwa mashabiki zake wote. Hebu nipe maoni yako wewe kuhusiana na hiki hapa, kama kweli Tanasha Donna Oketch ana right time kwa yeye kubeba ujauzito. Naomba maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wangu wa maoni.